Wananchi kutokuwa na shaka juu ya uvumi uliozagaa kupitia mitandao ya simu wa kuwepo kwa tatizo la mafuta hapa nchini kwa madai kuwa wafanyabiashara wameficha mafuta ili waje kupata faida pindi tozo mpya ya kodi itakapoanza kutumika tarehe mosi Julai mwaka huu. Aidha, imetoa onyo kali kwa wamiliki wa vituo vya mafuta watakaobainika kuficha mafuta na kuahidi kuwachukulia hatua kali za kisheria ikiwemo kulipa faini kuanzia shilingi milioni 7 pamoja na kufutiwa leseni zao za biashara. Taarifa kamili na Blaya Moses.
Akitoa kauli ya serikali bungeni mjini Dodoma kufuatia uvumi huo, naibu waziri wa nishati na madini Mheshimiwa Charles Mwijage anasema serikali kupitia mamlaka ya udhibiti wa nishati EWURA imeanza ukaguzi ili kubaini ukweli wa jambo hilo.
Haiwezi kutokea, na haya si maneno ya kufurahisha. Haiwezi kutokea kwa sababu tunajua kwa takwimu kwamba katika hifadhi za Dar es Salaam kuna mafuta ya kutosha, tunajua hiyo. Haiwezi kutokea kwa sababu sheria na kanuni zinampa mamlaka waziri kuruhusu mafuta yauzwe. Haiwezi kutokea kwa sababu sheria za EWURA zinaweza kumfungia mtu yeyote mwenye mafuta anayekataa kuyauza. Nichukue fursa hii kuwataka wenye vituo mruhusu mafuta yauzwe.
Awali naibu waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amewasilisha muswada wa sheria ya kufuta sheria ya Benki ya Posta Tanzania wa mwaka 2015 ukiwa na lengo la kuifanya benki hiyo kujitegemea, huku naibu waziri wa fedha Mheshimiwa Adam Malima akiwasilisha muswada wa sheria ya masoko wa mwaka 2015 wenye lengo la kutekeleza moja kati ya nguzo 10 za kilimo kwanza ili kuondokana na changamoto zinazojitokeza kwenye bei ya mazao.
Faida zitakazotokana na kuanzishwa kwa soko la bidhaa ni pamoja na kwanza, kuwepo kwa mfumo ulio wazi, transparency, wa ushindani na upatikanaji wa taarifa za bei, ugavi na mahitaji ya bidhaa. Pili, kuongezeka kwa wanunuzi wa bidhaa kutoka nje ya nchi, ndani na nje ya nchi.
Mheshimiwa Dastani Tandula akapata fursa ya kutoa maoni ya kamati ya uchumi, viwanda na biashara, huku Mheshimiwa Habibu Mnyaa akisoma maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusiana na muswada huo wa sheria ya masoko.
Kamati inaishauri serikali kuihusisha sekta binafsi kikamilifu katika hatua zote za uanzishaji wa masoko ya bidhaa ili kukwepa matatizo yaliyojitokeza miaka iliyopita wakati wa utekelezaji wa sheria ya stakabadhi za ghala.
Elimu kwa umma hasa kwa wadau wote wa mfumo huu wa masoko ya bidhaa inatolewa. Sheria nyingi zinazoletwa katika bunge hili zimekuwa zikilalamikiwa kutowafikia walengwa, na hivyo utekelezaji wake siku zote umekuwa ukileta migogoro isiyoisha na mwishowe kusababisha hasara si tu kwa wazalishaji bali pia kwa watumiaji wa mwisho.
Wabunge wamepitisha muswada wa sheria ya kufuta Benki ya Posta Tanzania wa mwaka 2015 na muswada wa sheria ya masoko wa mwaka 2015. Blaya Moses, Star TV, Dodoma.